Jamii hii inajulikana pia kama Amara Burji. Asili yao ni ya tangu karne ya 16 kutoka mahala paitwapo Liban katika eneo la mlima Gari Burji kaskazini mwa Ethiopia. Kutokana na uhasama uliochipuzwa na utawala wa Menelik mwishoni mwa karne hiyo, sehemu ya jamii hii ilihamia kuelekea maeneo ya kusini na mnamo miaka ya 1890 wakaingia Kenya. Jamii hii ndiyo iliyoingiza shughuli za kilimo huko Moyale na kujenga miji na barabara kati ya Moyale na Wajir, na mpaka leo vyakula vyao vya kiasili vinatokana na mazao ya shamba.
Sasa ushakula chakula yako, hii ndio juisi yako.
Sasa hii chakula yetu inaitwa kita, na hii kita tunaweza kutumia in mara tatu, yani which means asubuhi unaweza kukula, ukule na chai, ukule kavu ama upake Blue Band ukule, ama unaweza hata kuweka na asali ukule.
Wametoka mbali na mila yao imehifadhiwa kudumu muda mrefu, mfano wa jinsi wanavyohifadhi vyakula vyao.
Hii inaitwa boya, naye hii inaitwa workich kwa lugha yetu. Sasa hii boya imetoka kwa hii workich. Hii ni kitu inakaa kama miti ya ndizi inakunwa. Sasa ile inakunwa inatoka kama mnazi tu, inatoka maji. Sasa hii sasa inatoka maji. Ile maji unaisanyia kwa kitu kama karai. Inakaa kwa karai, inakaa kwa karai for long. Sasa hiyo maji kisha ukikuja kuangalia ishakuwa hii unga ya white. Sasa inakuanga hapa ndani. Hii unga vile imefungwa hivi. Vile imefungwa hivi inakaa. Hii sasa imetoka mbali sana, imekaa sana. Haiozi wala hainuki. Bora tu usitoboe hivi. Sasa venye nimetoboa hivi nikiacha hivi inaingiza baridi. Kisha ingiza baridi ina expire.
Mji wa Marsabit pia ulipata jina lake kutokana na mkulima wa Kiburji aliyekuwa akiitwa Marsa. Kusambaa kwao zaidi kulisababishwa na hali ya ukame na makabila walioyakuta yalikuwa ni ya wachungaji wa kuhamahama na yaliathiri mno utamaduni wao.
Leo ni tarehe 10, tumejiandaa kuonyesha utamaduni wetu.
Utamaduni ambao hapa Nairobi huwakutanisha mara moja kwa mwaka katika Bomas of Kenya kwa ajili ya kuhudumisha, na wanalandana sana na Waswahili. Na.